TV tuko zetu Serengeti Festival, lakini pia tuko na mkali G Nako RR. Mzee wangu,
Yeah man, yeah man.
naona umeua baba.
Hizi sio shughuli zetu tena. Yeah man.
Share experience ya kuperform kwenye jukwaa kubwa la Serengeti.
I mean, kwanza kabisa nataka tunashukuru Serengeti na SBL kwa ujumla kwa hicho wanachokifanya na pamoja kwa kunileta mimi hapa. This is too big. Hiki ndio kitu ambacho nafikiri kama msanii yoyote yule ambaye angepata nafasi kuwa hapa au ambaye hajapata nafasi ya kuwa hapa inabidi ajivunie, kwa sababu hii ni East Africa inaunganishwa kwa pamoja. East Africa ikiunganishwa kwa pamoja means kwamba biashara ya muziki imeunganishwa kwa pamoja, lakini link ya moja kwa moja kwa wasanii imeunganishwa kwa pamoja, mipaka yetu yote imeunganishwa kwa pamoja. This is so good, stage kubwa, experience kubwa ambayo nafikiri sijaiona kwa kipindi kirefu hapa Tanzania. Mimi ni mwanamuziki ambaye sijifungi na kitu chochote. Mimi ni mtu ambaye Mungu kanipa kipaji.
Sio mambo yako.
Hiyo ni narrative tu ambayo tumekuwa tukitengenezewa. Of course sisi ni watu wa rap, wa hip hop, lakini mimi naweza kufanya vitu vingi. Kila kitu ambacho nakijua kwenye muziki ambacho Mungu kanipa uwezo wa kukifanya, kama naweza kukifanya, nakifanya na hamna mtu anaweza kunizuia, kwa sababu kwanza na enjoy mwenyewe kufanya, alafu inakuja watu wengine.
Sasa kwenye hilo hilo la kufanya aina ya muziki ambao unaonekana sio nature ya Arusha, sio hip hop ya weusi, yani kuchanganya mapiano. Mfano mmoja wapo Fido amekuwa na disi sana na moja ngoma na disi si daddy me I want to party.
Sizungumzii hivyo vitu kabisa. Sizungumzii hivyo vitu kabisa.
Lakini weusi hawana noma kukuona ya kwamba unafanya mziki mwingine ambao sio hip hop ile ngumu ambao ni weusi.
Wewe sisi unajua. Weusi ni watu ambao wanapenda muziki. Wanajua kitu gani msanii anatakiwa kufanya kwa muda gani. Unaelewa? Kwa hiyo wako na mimi katika njia zote.
Wewe uko upande gani? Describe vipi? Msanii wa hip hop, Bongo Flava ama ni yaani describe vipi?
Mimi ni artist.
Sio hip hop, sio nini wewe?
Mimi ni artist.
Sawa, hapo umekataa kuongelesha ya Fido lakini imekuwa inaenda sana. Mna shida yote?
I don't want it. I don't want to talk about it.
Lakini mna shida yote kwani?
I don't want to talk about it.
Haya, hongera, nimemwona mama amekusindikiza hapa lakini mashallah, mashallah. Nimemwona mama
Mama kanisindikiza bana, alhamdulillah. I'm enjoy nini fresh.
lakini amebadilika muonekano wake.
Si unajua binadamu watu tunabadilika. Unakuwa mwembamba, unakuwa mnene. Yeah man.
Mbona anasema mtu akijiachia kuwa mnene labda kuna jambo, kuna
Amna, yuko sawa. Yuko sawa.
hatutegemei mtoto hivi karibuni.
Anakula vizuri.
Anakula vizuri lakini sio mtoto.
Yeah man. Anakula vizuri.
Kweli.
Wengine ambao wanazungumzia muonekano mavazi wa G Nako ufanani na wasanii wa hip hop, unawaambiaje hao?
Mimi pia ni mtu wa mavazi, kumbuka. Mimi ni mtu wa mavazi, mimi ni mtu wa fashion. Kwa hiyo ni tofauti sana na watu wengine. Unaelewa? Kwa hiyo niko na fashion, niko na muziki. Watu wa fashion ndio tuna set trend ya jinsi gani watu wanatakiwa wavae. Kwa hiyo ukiniona mimi ni icon ya watu kuonyesha kwamba inatakiwa tuvae hivi.
Basi nashukuru.